Moja ya mashabiki wakubwa wa Dar es Salaam Young African ni Simbilisi, wengine wanapenda kumuita Utopolo. Sasa yeye ana dakika zake kadhaa hapa, anajimwaya mwaya baada ya dabi, na kubwa anasema wakutane Arusha.
Mzee Utopolo.
Oi, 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 oi.
Bwana, mmemalizika dakika 90 za mchezo huu hapa, mmewakosa kosa Simba, Simba wamewakosa nyinyi.
Mimi naweza nikasema nimemkosa kosa kwa sababu mimi nilivyokuwa kwanza mwenye maumivu katika mchezo huu ni yeye, kwa sababu mimi nilijua labda kwa gepo ambao nilomwacha kwa point, mimi nilijua labda siku leo atachukua hata point 3 aweze kupunguza gepo, kwa sababu nilikuwa na point ngapi? Nilikuwa namzidi point 13. Angeweza kushinda leo ingekuwa labda angenizidi point ngapi? Point 10. Lakini mwisho wa siku katoka sare. Kwa hiyo angalia sasa, bado game iko pale pale, bado kwake, bado shughuli yake bado ni pevu. Kwa hiyo bado zimeongezeka, zimekuwa point 14. Unaona? Sasa mpaka aje nikute point 14 ambazo mimi namzidi. Eh bwana, sio leo hii, kwa sababu acheze michezo sijui minne sijui mitano. Kipindi hicho nipoteze michezo minne sijui mitano. Eh bwana, sio leo hiyo ndugu yangu. Kwa hapa tunasema kwamba nitoe mimi sare mpaka mechi zote zinaisha, alafu na yeye mwenyewe atoe sare mpaka michezo yote inaisha. Eh bwana, tuone nani bingwa. Bingwa mimi ndugu yangu.
Lakini wanasema hata kama mkafanikiwa kuchukua ubingwa bila kumfunga mtani si hainogi.
Unajua nini? Hata yeye mwenyewe misimu iliyopita tena, kwanza nikasema yeye mwenyewe kwanza karelax. Kwa sababu misimu iliyopita nimemgonga zote. Nimemzunguko kwa kwanza sare, mzunguko wa pili nimempiga, kwa hiyo nilikuwa nachukua point 4. Sasa hii sare unaweza kukuta ina maana yake huyu ujue, kwa sababu ujue huyu bado Hey, kwa sababu bado sijamalizana naye, labda nikimbie mwali wangu huyu, mabuba huyu, bindu huyu, bado sijamalizana naye bwana.
Maana yake nini?
Hii ni season. Hii season sasa siku ya leo naweza nikasema kwamba kama movie ya season ile. Sterling anaibuka kwenye kichaka, alafu picha linaisha sasa. Alafu kumbe kuna
Sterling mwenyewe nani kutoka Yanga huyo?
Sterling, wewe muone Mayele anavyotetema. Kwa hiyo Mayele kaibuka alafu picha limeisha. Kwa hiyo huyu bado hajanikimbia. Labda aende kwenye timu ile anaokwenda kucheza kwenye FA na wale nane watoto wale la Pamba, aende akanikimbie kule. Lakini kama atashinda kule, akiingia nusu finali, unajua kidume tayari nishatangulia ni kwa Arusha, nishaweka kambi kule. Kwa hiyo namsubiria mahabuba wangu, lazizi wangu. Na ndio maana nasema siku zote ndoa bila kuwa na suti haipendezi. Kwa hiyo huyu nimemshonea suti leo, kwa hiyo tukutane kwenye nusu finali, labda nikimbie. Huyu hajanikimbia bado, labda aenda akakimbie wale watoto wale, ajifungishe anikimbie. Kwa hiyo hii battle to battle kati ya Mayele na Inonga bado inaendelea game hii.
Ndio ulisema katika mchezo huu lazima Mayele atatetema, kwa maana katika mchezo wa kwanza Inonga watu walimpa kwa maana alifanikiwa. Leo vipi kwa ulivyosaisha mtihani wako? Nani kafanikiwa tena kwa mara nyingine?
Mimi naona kafanikiwa Mayele. Si unaona alivyokuwa anapiga bato tu bato kule. Mpaka alifikia kipindi wanaongea Kikongo, blaza, usinipige nyonga ndugu yangu, utanivunja nyonga ndugu yangu. Maana hizi bato tu bato unazonipiga Mayele, mama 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 bwana. Wote tumetoka Kongo, kwa Mayele kana doze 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 doze. Kwamba tulia tulia bwana mdogo, sitakupiga changanya. Kwa hiyo hii Mayele kamweka Inonga kama kipolo. Kwa hiyo hiki kipolo hiki tutaenda kukila Arusha kwenye nusu finali. Kwa hiyo bato tu bato bado inaendelea hii season bwana.
Wewe mbona unasema kama mpira unakuwa kama wa kinyemba sana, kinyemba kwa maana mechi ya kwanza inafanana, mechi ya pili tena inafanana kwa maana sare. Sio kinyemba kweli?
Alafu wewe kwanza unaposema kinyemba kwanza wewe unanikumbusha. Bwana, kuna yule nani yule nani yule kocha wa viungo. Mpira hujaanza kaingia mle kaanza kukata viuno, kaingia katikati kakata viuno, kaja kwenye goli kakata viuno. Unajua mganga kienyeji lazima akate viuno na sio kinyemba, kwani wewe haya maguo mekundu haya si nani?
Wa timu gani sasa?
Si ndio vinyemba hao? Sasa mimi na wasiwasi hii. Alafu kwa wakati mpira kabla hujaanza, mimi niliona kuna kipindi kama wana sigina sigina pale chini. Kwa hiyo kusigina hawa wametumia kinyemba. Yaani nimemkosa kosa maskini wa Mungu huyu. Yaani sielewi maskini wa Mungu huyu Simbilisi. Sio ametokaje tokaje siku ya leo. Lakini mimi alo inaniumiza hivi kwa timu hii na yani kwa timu hii jamani, natoka nao sare hii jamani, mzunguko wa kwanza sare, sare jamani, kwa timu hii mbovu.
Inakuumiza sana.
Lakini mimi na wasiwasi kama nilivyokueleza, huyu shughuli hii bado inaendelea, ndoa kamili iko Arusha kule, labda nikimbie huyu bado hajanikimbia, game bado inaendelea hii bwana. Sasa mimi naweza nikasema game is over, ngoma sare, ngoma buyu. Sasa tukutane Arusha, ngoja sasa nimfuate yule aloenda huko Kigoma, akanipeleka mshwaleli huko mbali huko, akanipeleka mbali kweli kweli huko. Kwa ngoja niende nikamgaragaza huko kwa alikokwenda huko. Mimi najua kafuata mapato.
Utopolo unaongea sana Kiingereza au kwa sababu Yanga inafanya vizuri?
Unaona wewe mwana Yanga yoyote sasa anaongea.
Kiingereza, we are coming now. We are you English young Yanga da Africans. Tuna enjoy ndugu yangu. Kiingereza hapa mwa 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 ndugu yangu. Kwa hiyo huyu bado hajanikimbia. Kwa hiyo namshauri hata akikutana na wale pamba, mimi naomba wale pamba ajitoe nikutane naye ili tuwe tukamalizane kule Arusha. Kwa hiyo mimi najua atapiga piga kelele siku mbili tatu hizi, lakini mimi najua battle to battle bado inaendelea kule Arusha. Eh bana, bado na enjoy kule juu. Bana, bado na kwanza kwa nini tuna furaha? Tuna furaha kwamba timu ambayo haijapoteza mechi mpaka sasa Yanga, timu ambayo inaongoza ligi Yanga, timu imekaa siku nyingi pale juu Yanga, timu ambayo haijafungwa duniani ni Yanga. Eh bana, bado tuna enjoy wala Yanga.
Leo mmejaza mjajaza?